Wa Mpimbwe kwamba tuzingatie sasa swala la kulipa ushuru, kulipia leseni za biashara ili kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inakusanya makusanyo yanayolengwa na halmashauri. Lakini kwenye mapato ya halmashauri ndio tunapata sasa fursa hizi za 10% kwa wanawake, vijana na wenye ulemavu, lakini pia tunapata 40% pale kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ujenzi wa madarasa, utengenezaji wa samani shuleni, lakini pia ujenzi wa zahanati. Kama sasa hivi tuna watu kwenye vijiji wanajitolea kuanzisha maboma, kwa hiyo kama halmashauri tunatakiwa tukamilishe lile boma. Mtaona kama sasa hivi wananchi walijitolea ujenzi wa zahanati pale Mirumba, Mbede na kule Kabunde, na serikali imejitoa imeongeza fedha pale na sasa hivi ni ukamilishaji. Kwa hiyo kumbe ulipaji wa kodi na ushuru ambao ni halali ni jambo la muhimu na si la kusukumana. Kwanza niwapongeze pia wananchi, baadhi yao wafanyabiashara wamekuwa ni watu ambao wanajitoa kwa ajili ya kulipa ushuru, kukata leseni kwa wakati. Sasa hivi hatusukumani, kimsingi niwapongeze sana, labda wale wachache ambao hawajapata huo mwamko wafanye hivyo ili tuweze kuongeza mapato kwenye halmashauri yetu. Labda niseme tu kwamba mafanikio tuliyoyapata kwa mwaka huu, kwanza baada ya kuboresha mageti yetu tulifanya marekebisho na wote wananchi wanafahamu na wamekuwa washauri wetu wazuri kabisa karibu. Kwa baada ya kuweka mageti yetu ya pembeni na tukahakikisha kwamba tunadhibiti kila senti lazima iingie kwenye halmashauri. Malengo yetu yalikuwa ni kukusanya bilioni 1 milioni 200. Naamini tumevunja rekodi. Mpaka sasa hivi makusanyo yetu yamekuwa ni bilioni 1 milioni 800 ambayo haijawahi kutokea, ni sawa na 132%.